Nataka niseme kwamba binafsi sijaridhika na utendaji uliokuwepo. Sasa ni vyema kila mmoja akatambua majukumu ya nafasi aliyokuwa nayo. Nikianza na mkoa na wilaya, jukumu kuu la wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kama wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, jukumu namba moja ni ulinzi na usalama wa maeneo yao. Inapotokea kuharibika kwa usalama katika eneo, basi ni mhusika mkuu ni mkuu wa mkoa, na kwa wilaya ni mkuu wa wilaya. Kila mtu ahakikishe mkoa wake na wilaya yake ina amani na utulivu na usalama. Amani ndiyo priority namba moja. Kumekuwa na matukio ya mara kwa mara tunayoyasikia ya uporaji, ya wizi. Siku hizi hata kwenye maeneo ya utalii kumekuwa kunaripotiwa mara kwa mara watalii wanaporwa. Jukumu hili liko chini ya kamati ya ulinzi na usalama ya kila mkoa na kila wilaya. Sasa nyinyi wakurugenzi mlioingia, jambo la kwanza, hakikisha unakusanya mapato. Tuna udhaifu mkubwa sana wa ukusanyaji wa mapato, na mimi nataka nikuhakikishieni, mtu asiyekuwa na mapato hawezi kutimiza lolote katika majukumu yake, sababu utayatimiza kwa kutumia nini? Kwa hiyo baada ya kukusanya, mkahakikisha mnadhibiti matumizi, fedha zinazopatikana pale ziende kwenye miradi ya maendeleo, asilimia kubwa iende kwenye miradi ya maendeleo, isiwe kwenye shughuli za kila siku za mikutano ya posho isiyokwisha.